Waandamanaji hao walikusanyika katika eneo la Pembe za Ndovu saa 3 asubuhi bila kujali mvua iliyokuwa ikinyesha. Waliandamana katika barabara ya Moi wakishikilia mabango kushinikiza kutopitishwa kwa mswada huo hata baada ya marekebisho kwa baadhi ya vipengee.
Tokeza kupigania haki za watu, haki za wanawake. Personally, mimi ni mwanamke. Mkisema mta tax mpaka pads, where are we going? Tunaelekea wapi? Eh? Pads ni kitu nafaa ikuwe affordable. Kuna watu ambao hawajiwezi huko nje. Sawa, huyo anayejiita sijui Karen Nyamu alisema yeye anatumia tampons. It's okay for her, lakini if we have women using the common sense that she is using, we are going nowhere in this community. That is why unaona watu wengi hawataki wanawake kwa serikali ama kwa cheo, maana vitu kama hizo.
We here at Mombasa, we never saw anybody coming to us with the recommendation of the finance bill or the proposals. And the proposals that are there, actually they don't meet the threshold of Kenyans. Kenyans, we are still struggling with our economy. We are still yet to recover from post-COVID. We are still to recover from electoral injustice that happened. And then we are being topped up with another burden of this finance bill.
Hata baada ya kurushiwa vitoza machozi, waandamanaji hao walikusanyika tena na kuonyesha umoja wao kwa kusimama kidete karibu na kituo cha polisi cha Central, hata baada ya polisi hao kuwarushia vitoza machozi kwa mara nyingine.
Hii ni peaceful demonstration. Hakuna mtu mwenye ako na silaha, but wametupiga na wameturushia tear gas na bado hatujakoma. Watuwekee flavor za orange mint, si pilipili.
Power belongs to the people and the sovereign belongs to the people, and therefore we are here to reject this finance bill that was amended or was partially amended without proper participation of common citizen.
Ulikuwa mchezo wa paka na panya kutoka kwa barabara moja hadi nyingine katikati ya mji wa Mombasa. Hatimaye polisi walisalimu amri na kuwapa nafasi waandamanaji hao kwa kuwafuatilia pasi kuwarushia tena vitoa machozi. Waandamanaji hao wameapa kuendeleza maandamano katika maeneo mbalimbali ya nchi hadi pale wabunge watakapoubwaga mswada huo. Frederick K24, Mombasa.